Wa yuyassiru al-usra, ni kwamba inaondoa dhiki, inaondoa majanga katika ulimwengu huu na majanga ya siku ya akhera, na inasahilisha vile vile mambo mazito anayoyapata na anayoyakumba Muislamu. Wakati mmoja bwana mmoja ameitwa katika mnada wa mali. Mali iliyokuwa ikinadiwa ni nyumba pamoja na ploti yake. Huyu bwana anayejenga ile nyumba alikuwa akachukua deni, mkopo, akashindwa kulilipa lile deni. Huyu bwana akapigiwa simu, akaambiwa njoo leo kuna mnada, mali nzuri nzuri leo zinafanyiwa mnada. Fika nyumba, kapigwa mnada pale, kaangukia mnada, yeye bei yake ndio ikashinda ya mwisho. Wakati wa kununua ile nyumba, ankaa hivi pahali, akiangalia hivi, akamwona kuna mzee atoka na machozi, kilio kikamzidi mpaka akaanza kulia kwa sauti yule mzee kwa ule uchungu. Kwenda akamfuata mzee, una nini? Mbona uko katika hali hii? Yule mzee akamwambia, hii nyumba ambayo sasa hivi imekuangukia, hii nyumba yangu. Hivi unavyoniona mimi nina watoto watano wa banati wanne na mtoto mmoja mdogo wa kiume. Sina akiba hata ya shilingi moja, na nimetolewa hapa katika nyumba hii. Leo usiku sijui nitakwenda kulala wapi na watoto wangu hawa wa kike na mama yao. Mzee mtu mzima, hali yangu unavyoiona ndio hii, sina uwezo kwenda kutafuta vibarua tena. Yule bwana akamwambia twende kwa yule aliyekuwa akipiga mnada, akamwambia wapi zile karatasi za title deed? Kaonyeshwa hizi. Haya mzee, leta kitambulisho chako tuandike jina hapa kwamba hii nyumba leo ni yako. Akamwambia mzee, weka kitambulisho chako hapa na hii nyumba ni yako. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina nas. Huyu bwana alipigwa na mitihani, mali yake wallahi alazim, ikafika hali, ikafika wakati nyumba ya huyu bwana ilikuwa yafaa iuzwe nyumba yake. Kutokamana na mambo ya kibiashara ikatokea kwamba nyumba yake ikawa tayari na yeye ikazunguka vile vile ilivyokuwa. Nawaambia maneno ambayo nayajua kwa yakini kabisa, tena hapa hapa kwetu mjini. Hakujua ilikuwaje nyumba hiyo ikaokoka. Kaambiwa karatasi ziko tayari na nyumba yake vile vile ilikuwa inakwenda, kwa sababu kulikuwa na mambo ya kibiashara. Mambo ya kibiashara yalipoanguka, ikabidi madeni yamlemee. Madeni yalipomlemea ikambidi alipe madeni kutokamana na nyumba alionayo, na ndio ilikuwa akiba alionayo peke yake yeye na watoto wake. Mara akitahamaka akuta kuna court order imekuja, haijui yatoka wapi, ya kuzuia nyumba yake isiuzwe. Yeye mwenyewe mpaka leo ukimuuliza ilifanywa vipi haijui, na nyumba haikuuzwa. Amri ya koti, kulifanyika nini, kulitokea vipi, yeye mwenyewe hawezi kukuelezea. Man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu kurba min kurabi yawm alqiyama, wa man yassara ala mu'min yassara Allahu lahu yawm alqiyama au fi dunya wal akhirah. Katika riwaya nyingine, yule ambaye atamuondolea janga, atamuondolea balaa muislamu mwenzake. Atamuondolea balaa muislamu mwenzako kwa njia gani? Moja katika njia kubwa ya kumuondolea balaa na kumsaidia muislamu mwenzako kwa njia ya sadaqati.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.